Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uchunguzi waonesha marubani hawakuwa na uwezo wowote wa kuidhibiti ndege ya Ethiopia iliyopata ajali mwezi uliopita. Tutakutana na mwanamke huyu aliyemsamehe mtu aliyeua watoto wake wawili nchini Rwanda. Na jamii moja nchini Tanzania inapambana na changamoto ya kukosa elimu kutokana na ukosefu wa lugha hii.
Maneno mengine yanakuwa na ishara moja, lakini maana zake zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuelewa. Lakini kama anazungumza pamoja na alama, nitafahamu kwamba hiyo alama amezungumza kitu gani.
Na michezoni, zawadi juu ya zawadi kwa Spurs. Uwanja mpya, pointi 3 muhimu, na sasa wavunja rekodi ya dunia ya faida ya msimu uliopita.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uchunguzi wa awali kufuatia ajali ya shirika la ndege la Ethiopia mwezi uliopita umegundua kuwa marubani wa ndege hiyo walishindwa kuidhibiti ndege yenyewe licha ya kufuata utaratibu uliopo wakati wa dharura. Watu 157 walifariki dunia muda mfupi tu baada ya ndege hiyo kupaa kutoka mji wa Addis Ababa. Huku ripoti ikitolewa, familia za walioangamia katika ajali hiyo nchini Kenya zimekuwa zikiendelea na mpango wa kudai fidia kutoka kwa kampuni ya Boeing. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Wakati umewadia ambao wengi wamekuwa wakiusubiri sana, kutolewa kwa ripoti ambayo inaelezea ni kwa nini ndege ya shirika la Ethiopia 302 ilianguka dakika 6 tu baada ya kupaa kutoka katika mji mkuu wa nchi na wote waliokuwemo ndani kufariki. Matokeo ya uchunguzi wa awali yanaashiria kwamba marubani walijitahidi kadri ya uwezo wao kuidhibiti ndege ikielekea kuanguka, huku sehemu ya mbele ya ndege ikitangulia.
The crew performed all the procedures
Timu ya wahudumu ndege ilitekeleza yote mara kwa mara na kufuata maelekezo ya utengenezaji ndege, lakini walishindwa kabisa kudhibiti ndege.
repeatedly provided by the manufacturer, but was not able to control the aircraft.
Ripoti ya uchunguzi wa awali ambayo ilichukua wiki 3 kutayarishwa ilipendekeza kwamba kampuni ya Boeing ambayo ilitengeneza ndege hiyo ichunguze upya ndege hiyo ya 737 Max 8. Boeing itahitajika kujibu maswali magumu mno kuhusiana na usalama wa ndege hiyo ya 737. Hii ilikuwa ni mara ya pili kwa ndege aina hii kuanguka. Miezi 6 iliyopita ndege ya shirika la Lion Air nambari JT610 ilianguka baharini karibu na Indonesia na kusababisha vifo vya watu wote 189 waliokuwemo katika ndege hiyo. Boeing sasa huenda ikalazimika kulipa mabilioni ya dola kama fidia na hasara za kibiashara ambazo zimejitokeza kufuatia wasimamizi wa safari za ndege ulimwenguni kuzuia safari za ndege ya aina hii huku uchunguzi ukiendelea. Shirika hili pia limetajwa katika kesi ambazo zimewasilishwa na familia za waliofariki katika ajali. Familia kadhaa nchini Kenya zimesema kampuni hii ya Marekani inafaa kuwajibika kutokana na ajali hiyo.
Kwa kawaida tunajua kwamba upelelezi wa ajali kama hiyo inachukua muda sana, lakini hatuhitaji kungoja mpaka upelelezi huo ukamilike ndipo tuweze kuleta kesi, kwa sababu tunajua kwamba kuna ambao waliingia kwa ndege na hao hawakuweza kufika safari ambapo walifaa kufika, na mahala waliingia ni kwa ndege chombo hichi, na tunajua hichi chombo kilianguka, na tunajua kwamba kilianguka kwa sababu kulikuwa na shida fulani, kulikuwa na hitilafu fulani kwa hiyo ndege.
Boeing tayari inasema imo katika juhudi za kurekebisha matatizo yaliyopo katika mitambo ya Max ya kuielekeza ndege na kwamba usalama ndio suala muhimu sana linalotiliwa maanani na kampuni. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Na tuzungumze sasa na Simon Githae, mhandisi wa ndege akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Bwana Githae. Labda kwa lugha nyepesi unaweza kusema hii ripoti ya awali inasema nini? Inanyoshea kidole kampuni ya Boeing?
Ndiyo, ripoti ni awali, kuna nyingine ambayo itatoka baadaye, lakini kwa sasa inaonyesha kwamba chanzo ya ajali ya ndege ilikuwa ile system ya MCAS. Hiyo ndio ilikuwa na shida, na kwamba inathibitisha kwamba kunaye sensa ile ilikuwa pale mbele ambayo ilikuwa na shida na ilikuwa inatuma ujumbe ambao sio hakika.
Lakini awali utakumbuka Boeing yenyewe ilisema kwamba ilitoa mafunzo kuhusiana na hilo swala, hiyo hitilafu katika ndege hii na jinsi ya kukabiliana nayo. Kitu gani kilikwenda mrama hapo?
Boeing haikuweza kupatiana mazoezi tosha kwa marubani ili kustahimili vile kulifanyika, kwa sababu hii ndege ilikuwa muundo mpya kutoka ile lingine yaitwa 737NG. Na hii wakati Boeing walikuwa nauza hii ndege, walikuwa naambia wateja kwamba hauhitaji kufanya mazoezi upya, na hiyo ndio ilifanya hata kampuni mingi za ndege kununua hii ndege, na ile mazoezi haikuwa tosha kwa marubani kujua kuweza kustahimili ile system ya MCAS ikiwa na shida. Lakini wale marubani wale walikuwa kwa hiyo ndege ya Ethiopia waliweza kustahimili ile ndege kwa ile mpangilio inahitajika kulingana na kanuni za hiyo ndege. So hao walifuata kanuni, walijaribu kuzima ile system ya MCAS, lakini ripoti inaonyesha kwamba walijaribu kuzima na yenyewe ilijiasha tena. Walijaribu kuzima mara 4 na ikajiwasha tena. Sasa inaonyesha kwamba hii system ya MCAS iko na shida.
Na hii ni ripoti ya awali, hatutarajii kutakuwa na mabadiliko sana katika ripoti labda pengine ya mwisho itakapotolewa na itaiathiri kiasi gani Boeing labda?
Hii ni ripoti ya kwanza, na kusema ukweli wachunguzi raundi hii wamejaribu sana, kwa sababu waona ripoti ya kwanza imetoka na wiki 3, na kwa sheria zile za ICAO wanapatiwa ile muda inapatiwa ni hadi siku 90, lakini waona baada ya siku 21 hivi ripoti imetoka. So wale wachunguzi wanafanya kazi yao na wanajaribu, lakini inaonyesha mahali shida iko, lakini hii ripoti si kamili. Wakati itamalizika ile baada ya mwaka moja, tunaita itatoka ile inaitwa interim. Hiyo sasa ndio itaonyesha ni kwa nini zile sensor za pale mbele zilikuwa na shida na ni kwa nini zilituma hiyo signal vile ilikuwa, na ni kwa nini pilot ama rubani hawakuweza kuizima.
Asante sana Simon Githae, mhandisi wa ndege, ukiwa katika studio zetu za Nairobi nchini Kenya. Kumbuka habari hii unaweza kuipata kwa kina kabisa moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Algeria amesema maandamano yataendelea hadi wanasiasa walio karibu na utawala wa Abdelaziz Bouteflika watakapoondoka wote. Wakili na mwanaharakati Mustafa Buchachi ameiambia BBC kuwa kujiuzulu kwa Rais Bouteflika ni mwanzo tu. Bwana Buchachi amesema mamilioni ya Waalgeria wataendelea kubaki mitaani hadi mabadiliko ya kweli yatakapotokea. Rais wa Ukraine Petro Poroshenko amekubali kupimwa kama anatumia dawa za kulevya au pombe kabla ya mdahalo wa televisheni na mpinzani wake katika uchaguzi, mchekeshaji Volodymyr Zelensky. Bwana Zelensky alitoa sharti hilo kwa rais na kumtaka ashiriki katika upimaji huo kwenye uwanja wa Olimpiki mjini Kiev. Haifahamiki kama mchekeshaji huyo alitarajia kuwa ombi lake litakubaliwa. Serikali ya Ubelgiji imeomba radhi kwa kuwachukua kwa nguvu maelfu ya watoto waliozaliwa katika familia za watu waliochanganya damu, yaani wakati wa enzi za ukoloni katika eneo la Afrika ya Kati. Watoto ambao baba zao walikuwa wazungu waliozaa na wanawake wa Kiafrika walichukuliwa na kuwasiliwa na taasisi za kanisa Katoliki nchini Ubelgiji. Na miaka 25 iliyopita Rwanda ilitumbukia katika mauaji ya kimbari yaliyoshtua dunia nzima. Wahutu walio na itikadi kali waliwaua watu 800,000 hasa kutoka jamii ya Watutsi na Wahutu walio na msimamo wa wastani. Nchi hiyo imefanya maendeleo makubwa na hata kutajwa kama mfano kwa mataifa ya Afrika. Lakini je, Wamesahau yaliyopita? BBC imezuru nchi hiyo ya Afrika Mashariki kujua namna propaganda ilitumika kuchochea mauaji ya kimbari pamoja na raia walivyosameheana. Suluma Kasim na taarifa hiyo.
Mwaka 94, Anne Marie alikuwa na watoto wanne. Kijana wake Innocent alikuwa na miaka 11. Alimpenda sana.
Yigaga yakora
Aliniahidi kuwa atanitunza na atafanya maisha yangu kuwa bora. Alikuwa mzuri sana, hakustahili kuwa katika dunia hii.
atazabaho.
Kisha jirani yake wa nyumba ya pili, mtu ambaye alimfahamu vyema, alivamia nyumba yake siku moja mwezi Aprili.
Uriya Celestine mu gitero ahita yari afite umuhoro
Celestine alitoa panga lake na kuwakata vichwa wanangu wawili, lakini mimi niliweza kukimbia.
hasi, nanjye ndiruka.
Katika kipindi cha siku 100, zaidi ya Watutsi 800,000 pamoja na Wahutu walio na msimamo wastani waliuawa. Katika mji mkuu wa Kigali tumekutana na mwandishi wa zamani Tom Ndahiro aliyefanya kazi katika ofisi ya taifa ya mawasiliano chini ya Rais Paul Kagame. Anasema kuwa mauaji ya kimbari yashinikizwa sana na propaganda za kisiasa za serikali, hasa kwa kuanzishwa kwa vituo vya redio vya kibinafsi kama vile Radio Mille Collines.
Whatever.
Waliwaita komba mwiko, waliwaita nyoka au chochote kingine, na Watutsi wakaitwa adui. Wakasema Watutsi ni adui na wasaliti wa Rwanda.
Baada ya mauaji kumalizika, Anne Marie alishtushwa sana kumwona jirani yake amerudi kijijini. Alitamani kumuua, lakini baada ya kuzungumza na kasisi moja ya Kikatoliki akaamua kutafuta maridhiano na kumsamehe.
Dusaba imbabazi abacikacumu bose.
Tunaomba msamaha kutoka kwa manusura wote. Walinusurika licha ya matendo yangu. Hakika nilikuwa muuaji katili. Aliponea licha ya niliyomtendea. Ni Mungu tu aliyemhifadhi.
Bwanjye ni Imana yonyine.
Celestine alitumikia kifungo cha miaka 10 gerezani kwa kosa lake. Bado anatafuta kutubia dhambi zake. Anne Marie na Celestine wamekuwa ni nembo ya kile serikali ya Rwanda inasema ndiyo mwelekeo wa nchi. Kila mmoja ni Mnyarwanda na mazungumzo yote ya ukabila yanapingwa, na ndiyo kitu kinachohimizwa sana na serikali. Nchi hii imepiga hatua kubwa tangu mauaji ya kimbari miaka 25 iliyopita, lakini japo kwa vidonda vimepona, machungu ya kumbukumbu bado yako. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Ripoti ya kwanza kuhusiana na kilichosababisha ajali ya shirika la ndege la Ethiopia iliyosababisha vifo vya watu 157 imetajwa kuwa rubani wa ndege hiyo walishindwa kuidhibiti japo walifuata kanuni zote za Boeing. Mwaka 1994 Rwanda ilitumbukia katika mauaji ya kimbari yaliyoshutua dunia nzima. Wahutu walio na itikadi kali walioua maelfu ya watu, hasa kutoka jamii ya Watutsi na Wahutu walio na msimamo wa wastani. Taifa la Brunei kusini mwa Asia limetangaza kuweka sheria kali za Kiislamu zinazopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Hii imezua malalamiko makubwa kutoka kwa wanaharakati wa haki za binadamu wa jamii hiyo. Pia sheria hiyo inapendekeza kupigwa mawe kwa watu wanaojihusisha na mapenzi nje ya ndoa. Baadhi ya watu mashuhuri wameanzisha kampeni za kupinga sheria hizo, kama anavyoripoti Dayo Yusuf.
Sultani wa Brunei, mmoja wa watu tajiri zaidi duniani, akitawala taifa dogo la kusini mwa Asia. Na ni katika nchi hii ambapo wametangaza kutumia kwa mara ya kwanza sheria ya Kiislamu inayoharamisha mahusiano ya kingono kati ya wapenzi wa jinsia moja na wapenzi nje ya ndoa. Wahusika watauawa kwa kupigwa mawe.
Amat mesra kepada dunia sehingga siapa sahaja
Yeyote anayezuru nchi yetu atakuwa na kumbukumbu nzuri ya ukarimu wetu pamoja na mazingira mazuri ya kupendeza.
pengalaman manis dapat menikmati.
Mapenzi ya jinsia moja tayari yalikuwa kinyume cha sheria nchini Brunei na wanaokamatwa wanapewa kifungo cha miaka 10 gerezani. Lakini sultan huyu ambaye ni mfalme wa pili kwa kutawala muda mrefu zaidi anataka kuongezwa sheria ya Kiislamu zaidi nchini humo. Anataka nchi yake ifuate maadili yanayokubalika katika dini hiyo.
It will be a real setback.
Iwapo sheria hii itatekelezwa, basi itakuwa pigo kubwa sana kwa haki za kibinadamu nchini Brunei, na hii ni nchi ambayo imekubali kuzuia hukumu ya kifo tangu mwaka wa 57. Kwa hiyo hawajamuua mtu yoyote tangu wakati huo.
Kutokana na utajiri wake mkubwa wa mafuta, serikali ya Brunei imeunda shirika la uwekezaji ambalo linamiliki baadhi ya mahoteli makubwa na ya kifahari zaidi duniani, ikiwemo hii hapa ya Dorchester mjini London. Na mahoteli kama haya yamejikuta matatani baada ya baadhi ya watu mashuhuri duniani kutaka wateja kususia. Ni kampeni kutoka kwa watu wenye ushawishi mkubwa wa mitandaoni. Elton John ameandika katika Twitter yake kwamba hatokaa tena katika mahoteli haya. George Clooney anasema, kwa nini tunakubali kuwalipa pesa zetu watu wanaochagua kuwapiga viboko na kuwaua kwa mawe wananchi wao? Jamii ya wapenzi wa jinsia moja nchini Brunei wameelezea kushtushwa na hatua hii. Japo kuna uwezekano mkubwa kwamba sheria hizi hazitatekelezwa, wengi wanahisi kuwa wamebanwa zaidi. Mwanzoni wapenzi wa jinsia moja walikuwa wakiishi kwa kujificha, sasa wanaishi kwa hofu ya kuuawa. Dayo Yusuf, BBC.
Na Tanzania ina zaidi ya watu 500,000 ambao ni viziwi. Nusu yao hawajui kusoma wala kuandika. Uelewa mdogo wa lugha ya ishara na mitaala isiyokuwa rafiki kwa walemavu hao vinatajwa kama baadhi ya vikwazo kwa wao kupata elimu. Humphrey Mgonja anatueleza zaidi.
Elimu ni ufunguo wa maisha, lakini kwa wanafunzi hawa viziwi, matumaini ya kuipata elimu yako gizani. Sio tu mitaala haijazingatia mahitaji yao, lakini hupaswa kufanya mitihani aina moja na wanafunzi wengine wasio walemavu.
Maneno mengine yanakuwa na ishara moja, lakini maana zake zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuelewa. Lakini kama anazungumza pamoja na alama, nitafahamu kwamba hiyo alama amezungumza kitu gani.
Walimu hulazimika kutumia nguvu ya ziada na muda mwingi darasani kueleweka. Anasema kwamba atakapomaliza masomo ana ndoto ya kufanya kazi kama daktari, lakini kwa changamoto zilizopo katika mfumo wa elimu, hasa kwa wanafunzi hao wenye mahitaji maalum, watazifikia ndoto zao? Lugha ya alama ndio njia kuu ya mawasiliano kati ya walimu na wanafunzi wenye ulemavu huu, lakini baadhi ya walimu wanaona kuwa ni changamoto katika mawasiliano, hasa katika masomo ya Kiingereza na sayansi.
Kwa maana ya kwamba watoto hawawezi wakafanya vizuri kwa sababu hawawezi kuimudu lugha ya Kiingereza ipasavyo. Na lugha ya Kiingereza ndio lugha ambayo inayotumika wao kufundishia na kujifunzia na pia kujibia mitihani.
Hatma ya wanafunzi hawa kuzifikia ndoto zao ipo mikononi mwa serikali, ambayo ndiyo yenye mamlaka ya kurekebisha au kubadilisha mitaala iendane na mahitaji yao maalum.
Tumeandaa miongozo. Kwa mfano, kuna mwongozo wa kufundishia wanafunzi viziwi. Kwa hiyo ule mwongozo sasa unamuelewesha mwalimu jinsi gani atatumia, ataandaa somo lake, jinsi gani atakati anafundisha ili kuweza kuona mwanafunzi wa namna hiyo anaweza kupatiwa msaada na kuweza kujifunza kama wengine.
Changamoto hizi na nyingine zimesababisha wanafunzi wengi kushindwa mitihani. Sasa wengi wanalazimika kukimbilia elimu ya ufundi, na bila shaka hii ingekuwa mkombozi wao, licha ya kuwa elimu hii nayo ina changamoto zake. Humphrey Mgonja, BBC.
Na hii ni London. Karibu tena habari za michezo na Beryl.
Asante Salim. Tottenham Hotspur imeandikisha rekodi mpya ya dunia ya faida ya pauni milioni 113 msimu uliopita. Hii ni pauni milioni 8 zaidi ya wapinzani wao Liverpool. Mapato ya Spurs yaliongezeka kwa pauni milioni 70. Ongezeko hili limeletwa na mauzo ya tiketi za mechi baada ya kuhamia uwanja wa Wembley kwa muda. Mapato yaliongezeka kutoka pauni milioni 19 hadi pauni milioni 42. Pia walipata pauni milioni 88 baada ya kuuza wachezaji. Takwimu hizi zimetolewa wakati Spurs wamehamia uwanja wao mpya uliogharimu zaidi ya pauni bilioni 1 na waliifungua nyumba yao mpya kwa kuwachabanga Crystal Palace kwa mabao 2-0. Shirikisho la kandanda duniani FIFA limetoa msimamo wa timu za taifa mwezi huu na hakuna mabadiliko makubwa katika nafasi 10 bora duniani. Ubelgiji bado pale pale katika nafasi ya kwanza wakifuatwa na Ufaransa na Brazil. England ambao wako katika nafasi ya 4 wameimarika kwa nafasi moja, wakifuatiwa na Croatia ambao wameshuka kwa nafasi moja. Uruguay pia wamepanda kwa nafasi moja, huku Ureno kama unavyoona hapo wameshuka kwa nafasi moja hadi nambari 7.
Na tukiangazia Afrika, kuna timu 6 katika nchi 50 bora, huku Senegal wakiongoza wakiwa nambari 23 wakiwa wamepanda kwa nafasi moja. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio timu iliyopanda zaidi kwa nafasi 5 ikifuatiwa na Nigeria na Burkina Faso kwa nafasi 4. Morocco ndio wameshuka zaidi kwa nafasi 2. Na tukiangazia mataifa ya Afrika Mashariki, Taifa Stars ya Tanzania ndio wameimarika zaidi kwa kupanda nafasi 6 wakifuatiwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kisha Burundi kwa nafasi 2. Uganda na Kenya wameshushwa kwa nafasi 2 huku Rwanda wakishushwa kwa nafasi 3. Mshambuliaji wa Manchester City Raheem Sterling amewalipia wanafunzi 550 kutoka shule yake ya zamani kaskazini mwa London ili kuweza kutizama mechi ya nusu fainali ya kombe la FA ambapo City watachuana na Brighton katika uwanja wa Wembley mwishoni mwa wiki. Wanafunzi hao kutoka Ark Elvin Academy pia watakutana na mchezaji huyo wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi wa Man City kabla ya mechi siku ya Alhamisi. Na tukimalizia sasa tunakutana na Jawahir Roblena ambaye ni mwamuzi wa soka ambaye ni mwanamke Mwafrika, Muislamu na anayevaa hijab. Jawahir alikuja England akiwa na miaka 10 na familia yake kutoka Somalia. Alivutiwa sana na kandanda na kuamua lazima awe mwamuzi.
Women in football, you've already broken some rules in some guys' heads.
Kuwa mwanamke katika ulingo wa kandanda, tayari nilikuwa nimevunja imani potofu machoni mwa baadhi ya wanaume. Kwa hivyo nilipoanza kuwa mwamuzi, watu walishangazwa na kushtushwa sana.
Ani wadankan joogo Ingiriiska anaa ugu horeeya gabar khamaar wadato oo muslimad ah.
Jina langu ni Jawahir Roblena. Mimi ni mwamuzi wa kwanza wa kike mweusi Muislamu anayevaa hijabu hapa Uingereza. Pia unaweza kuniita JJ. Tuliishi Somalia na familia yangu, lakini ilitubidi kuhamia hapa England kuanza maisha upya wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka. Nilikuwa na miaka 10 tulipofika London. Na nilikuwa na raha kupindukia kama shabiki sugu wa kandanda nilipogundua kuwa nitakuwa nikiishi eneo la Wembley. Ilikuwa kama ndoto. Wazazi wangu hawakufurahishwa na wazo la kuwa ninacheza soka kwa sababu mimi ni msichana na sipaswi kuwa nakimbia kimbia.
Hiding my football boots when I come home, I'll make sure I put on like
Nilikuwa naficha viatu vyangu wakati nikienda nyumbani, lakini ilinibidi niache kuishi maisha ya kujificha. Niliwaambia wazazi kuwa nataka kuwa mwamuzi na kuichukulia soka kama kazi rasmi. Lengo langu ni kuwa mwamuzi katika ligi kuu ya wanawake na kuwahamasisha watu. Naamini kupitia mfano huu tutaweza kuimarisha kandanda ya wanawake hapa England.
Ni haya tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Haraka haraka basi tuangalie ujumbe wako kuhusiana na huyo refa uliomwona hapo. Saidi Tashama anasema nimeangalia hii zaidi ya mara 10, amemtizama huyu binti, amevutiwa sana na huyu refa anavyokimbia na jinsi anavyopendeza. Anasema mashallah.
Daudi Bigirimana anasema hapo ndio kajisitiri nini?
Na Menes Katembwa, asante sana, anasema nampongeza kwa ujasiri katika kazi yake, na shauri wanawake wengine wajifunze kutoka kwake. Ungependa kuwa refa?
Pengine nikijiuzulu hapa.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Na wewe pia unaweza
Waage watu.
kuungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke na natakieni usiku mwema. Alamsiki.